What's up, my best people? This is your boy, Mr. ADDICENT on ADDICENT TV. And of course, we are the number one online TV show on land. The program is Real Talk. And today, we are talking about reasons you look out for when choosing a dating partner. Remember to subscribe, like, share, comment. Let's hit the streets and see what they're saying. Let's bounce. Wow. Sasa ni?
Poa.
Poa.
Okay, unaitwa?
Mary.
Melissa.
Okay, leo nataka tubonge story ya nini? Qualities zenye una look out for when choosing a dating partner. Mshaelewa?
Yeah.
Mm.
Okay, so tuanze hapa. Wewe una date?
Yeah.
Okay, wewe una date.
Eh.
Okay. What's dating?
Dating, venye naielewa ni like mnapatana na msee, mnasikizana, mnakuwa so much into each other, then mna develop that affection, like love.
Okay. Okay.
Mm.
What of you?
Ni kama kupata the other half mwenye anaweza kukusupport kusukuma life.
Okay. Na niulize mkichagua your dating partner mwenye una date sahi, eh?
Mm.
Okay, uliangalia qualities gani kwake?
Kwake. Okay. Kwake like niliangalia sasa nitasema aje.
Okay, ama qualities zenye unapenda like a man, eh?
Mm.
Qualities that you like in a man.
Okay. First of all, obvious anafaa kuwe cute.
Cute.
Eh.
Uh-huh. Something else?
Something else. Confident.
Okay,
Like msee tunaweza tembea naye hivi na haogopi.
okay.
Mm. Alafu like siangaliangi sura, siangaliangi nini?
Nini?
Skin color.
Oh, skin.
Eh.
Why?
Because sisi wote, acha niingize Bible kidogo. Sisi wote we were created in the image and likeness of God, ndio?
Uh-huh. Okay.
So hakuna haja ya underestimate mtu juu ya sura ama skin color hivyo sasa.
Okay.
So unaona? Yeah.
Okay, thank you. Tuko kwako.
Qualities.
Qualities zenye.
Acha tuseme yenye mi nilikuwa niliangalia number one ni intelligence. Hiyo ni a must juu hakuna venye tutazaa watoto wenye sijui wanaanguka maths.
Intelligent.
Then ya pili ni sasa hizo emotional states kama affectionate, caring.
Uh-huh.
Then to wrap it up, nilikuwa naangalia sasa the physique, mwenye obviously ni taller than me na mwenye anajua kujivaa, mwenye naweza tembea naye mbele ya watu, watu waturn kichwa.
Okay. Oh. Okay, drip iko sawa. Alafu unajua mademu wanasemanga ati wanapenda maboys tall, dark, sijui na handsome. Wanaziita TDH packages.
Mhm.
Wewe unaelewa hizo story?
Yeah, naelewa.
Unazisupport?
Si support.
Okay. What of you?
Naweza support but maybe si participate. Unajua kila mtu ako different.
Oh, kila mtu ako different. Okay, na niulize nyote mmemshow mna date, eh? Kutoka mwanze kudate, hizo qualities zenye uliangalia hiyo boys wako mkianza kudate, ashai change? Unajua kuna watu wanaanzanga kwanza uko poa lakini baadaye you change, eh? Ashawahi ama ame maintain?
Ashaijaribu, siwezi sema ame maintain.
Uh-huh.
Ashaijaribu.
Okay.
Lakini sasa na cope.
Nakope.
Mm.
Okay.
Hata mi sitadanganya kwanza hapo kwa emotional state. So ni sawa tu, pia kuna mwenye wanakuanga na rough days, unawa understand tu.
Okay. Alafu sana nataka before tumalize, nataka bongesha wale maboys. Unajua maboys wanasema tuko single sana, mademu hawatutaki. They are too expensive, eh? Sasa nataka pale hivyo tucheze na wao, muwa show what to do. Si unaona?
Mm.
What to do ama zile qualities wanafaa kuwa nazo, at least wafanye nini?
Wapate dem.
Wapate dem ama zile qualities wanafaa kuwa nazo.
Mm.
One.
Okay. Mi nataka kuwaambia wache kuangalia matako. Kuna wenye hawana na ni warembo.
Uh-huh.
Like sasa wache kuangalia matako, waangalie the personality.
Uh-huh.
Na tabia za huyo dem.
Uh-huh.
'Cause unaweza kuwa huna kitu kwa mwili, yes, sikatai kuna wenye hawana. Lakini unaweza kuwa na brain.
Okay.
Brain.
Sawa, washasikia?
Wasiangalie more of the physical part. Alafu pia si pia hao pia wako na mademu wanawapenda but hawataki, wanaweza reconsider.
Okay, mshasikia, msiangalie sura na vitu zingine. Look at the intelligence, eh?
Mm.
Okay, it's a wrap. Saseni,
Poa poa.
Poa poa.
unaitwaje?
Mi naitwa Gaddafi.
Mimi naitwa Ian ama Piento.
Oh, fiti. Leo nataka tubonge story ya zile qualities unatafutanga ukichoose dating partner.
Mm. Mm.
Sawa?
Yeah.
Lakini before tuanze, nataka mnishow dating ni nini?
So mi naweza anza kusema dating ni ile experience yenye wewe unaweza chukulia na kama, acha tuseme kama love. Dating ni when two people meet, alafu afterwards hivyo love ikienda polepole, as in kupendana tu.
Okay. Dating ni nini?
Mi kimimi dating naweza itambua kaa dating inakuwa ni watu wawili wamepatana, wamependana kaa venye inakuwa tu manzi tu na chali mnapatana, mnataka kujuana fiti hivi, inakuwa mnaendelea na relation tu fiti tu na mnaelewana.
Oh, fiti.
Eh.
Eh.
Niulize, wewe una date?
Eh, mi na date.
Una date?
Eh.
Okay, una date?
Eh, hadi mi na date.
Ala. Sawa. Okay, sana nataka mnishow, wewe umenishow una date, eh?
Mm.
Okay. Ukitafuta huyo msupa wako, ni qualities gani ulikuwa zilifanya umkufie ama ulikuwa ushaona ako na hizo qualities ama?
Mm. Kwanza mi naweza anza, mi vile niliangalia, mi naendanga na vitu tatu tu. Lazima dem akuwe msoo, as in, lazima dem akuwe mkeki, as in akuwe ameiva mbaya, eh.
Oh, lazima akuwe ameiva. Aje sasa taste ni gani? Unajua labda kuna mwenye anapenda ma brown skin.
Mm.
Eh. As in?
As in, naona kuiva, as in akuwe mrembo. Unaona, kuna ile urembo ile ya sura, kuna ile ya kubeba, saa hapo, na akuwe hapo katikati. Alafu hiyo ingine ni akuwe dem simple. Dem mtasikizana, hamtasumbuana sana. Alafu hiyo ingine ni dem ako open, hamfichani kitu. Si ati nikifanya hivi, sijui nini. Ama ikifika tumedate, sijui utapata huyu ananicheat nini nini. Lazima akuwe open.
Okay.
Tunaongeleleana. Yeah.
Sawa.
Mi kimimi huyu manzi venye bado nampenda tu sana.
Okay.
Yeye nilimpenda juu ako responsible. Vitu mob anakuanga open kwangu. Unacheki huyu manzi venye ana behave tu, character zake ako fiti, ako fichi. Hadi sura ako fiti. Kubeba amebeba hadi huko nyuma bana. Hadi unabambika hadi ukitembea naye unasikia ai. Kweli kweli.
Ko fiti. Kuna kifaa?
Kuna kifaa.
Eh.
Okay, wazi. Alafu sasa niulize, hizo qualities wao maintain.
Mm.
Unajua kuna wenye wanasafishanga kwanza, akijua unamkatia anasafisha kwanza, alafu mkisha settle sana wanaanza kuchange. Wanachange ama zinakuwa constant?
So unajua mi naweza jiongelelea kimimi. So mi aje hadi naweza hadi mwambia, si mi ni mtu loyal. Eh. Siwezi ati sijui ni mcheze, ati sijui nini. Na ati tulikuwa tusha agree, tumeingia relationship nini nini. Eh. Lazima ukuwe loyal kwa mtu wako. Unajua hadi wewe lazima ujue kaa ana cheat ama nini. Unamwambianga mapema mapema. Eh, mi niko na wewe, wewe ndio wangu.
Ndio wa.
Si ati kidogo kidogo hivi, sijui ako na nani, sijui nini. Naona, hivyo hivyo tu.
Okay. Na wewe?
Mi kimimi huyo. Sionangi kama kuna kitu huwa ananificha. Juu kila kitu huwa tunaopenia heart, tunamwambia mimi hivi ndio kuko leo. Leo nilikuwa kuzuri, nilikuwa kubaya. Na tena hananga zile maneno mob ati yeye nilikuona na huyu. Yeye anajua kila mtu, hadi tenje ni yeye anashindanga nayo mostly.
Ai.
Juu anajua hakuna kitu namficha.
Pia pin ya M-Pesa.
Ai, hadi M-Pesa najua, nilimuonyesha penye pesa zinaekangwa.
Eh, sawa kweli.
Anajua kwote kwote.
Eh, sawa.
Hadi mapero wanamtambua bado.
Ai, ushawa introduce? Wewe umeintroduce wako kwa mapero?
Nimewaintroduce.
Eh, madhe anamjua.
Alafu nikuulize, ni poa watu wenye wanawatch wa introduce ma dating partner wao kwa mapero pia?
Madhe.
Ni fiti according to you?
Mi naweza sema bado ni sawa juu kuna ile mahali unafikanga hadi enyewe hadi mzazi anaona ai, Unajua anashinda akijijazia mwenyewe.
Eh.
Kwani huyu mtu wangu ana mtu. Na zingine stua mkuru, mwambie yenyewe huyu ndio mama.
Eh.
Mstue na mwambie yenyewe nimepata ka mtu, unaona.
Eh.
At least hadi unajua anaweza elewana.
Mhm.
Kuliko umfiche huko sijui mara asikiange sijui ni wa nini, alafu anakuja kukuambia mwishowe, huyu msichana sitaki kutembea naye. Kumbe ni nani? Kumbe ni mama, unaona?
Mhm.
So ni poa.
Mhm.
Acha ni advice, ni fiti.
Mm.
Stua mbogi hadi. Stua wazazi, mwambie yenyewe huyu ndio mama.
Eh.
At least hadi madhe mokoro mzae anaona yenyewe, kumbe yenyewe nilea mtu.
Mm. Mm.
Na hata niangushe, unaona? Hadi wao wanataka wajukuu ama aje?
Eh, kweli. Ah, fiti fiti. Aha.
Hadi mi hivyo tu venye brother amesema, hiyo ndio fiti.
Mm.
Mi naweza taka unacheki, unamuintroduce hadi mkoro hadi mzae anaona ai, kweli kweli niko na ndume, nitaacha legacy huko
Ah, nyuma.
Nyuma.
nitaacha legacy huko nyuma.
Aha.
Ndio unaangalia, unamuintroduce anacheki, kweli kweli jana hadi wewe ulijua kuchagua.
Aha.
Ah, mkoro nafurahianga hadi tukienda naye mtaani anaona kweli kweli.
Mm. Kuna mademu wako single sana. Mm. Na sasa wanashinda, hey, mama boy wanatakanga nini? Hebu chanua mademu pale, uambie, hey, mademu mnafaa hizi ndo qualities mnafaa kuwa nazo. At least wa save wasikuwe single sana.
Si ndio?
Wasikuwe single sana.
Kwanza iko aje? Unajua madem ndo ina mingi.
Eh. Eh.
Kuna wale madem wenyewe wanakuanga as in settled.
Mm.
Sasa kuna wale bado madem vierere, unaona?
Eh. Eh. Mm.
Hawatambui, as in hawatambui ati kama uko na mtu.
Eh.
Watataka tu, wanasemanga chini ya maji, tunawajua.
Eh. Aha.
So mimi naweza advice juu ataka watu wako tuko wengi vijana, tuko wengi single, ni hawaonangi hivyo.
Mhm. Mm. Mm.
So mimi naweza waambia tu wa settle, watutafute tu, si tuko.
Mm. Mhm.
Lakini sasa utapata kawa wengine wetu tuko na watu, unaona.
Mm. Mm.
Lakini hatutakangi kuwacheza, unaona.
Mhm.
Lakini sasa hao mademu wanaonanga tukiwacheza. Kwanza hao mabesti.
Mm, mabesti.
Mabesti besti hao.
Na masijui FWB, sijui wanasemangaje.
Haya, chungana na si ndio ma BFF hao.
Eh. Eh.
Haya, hao ogopeni tu.
Eh, wazi.
Ni kweli kweli hao waogope sana.
Mhm.
Jua ndio unaona kuja watu na kuvunjia tu moyo, unasikia wewe mimi ndio bestie.
Eh. Eh.
Kumbe hiyo bestie bado yeye ndio ni manzi tu, ni arifu ya manzi yako.
Mm.
Bana.
Aya, anakusumbua sumbua hivi, unasikia ati chini ya maji, chini ya maji wapi?
Mm. Eh.
Unauliza manzi yako, wewe unajua hiyo manzi kwanza? Ai, hapana, wewe pambana na yeye kwanza. Aya, unajua ni nani?
Eh.
Unamwambia, mimi siko hivyo, mimi nadai riba yako.
Okay.
Wewe unasikia kidogo kidogo, unaingilia huyo manzi unamwambia wewe nakujua, najua ulipotea namba na huyo manzi.
Mm. Mm. Mm.
Unijaribu na sitaki wana.
Mm.
Akifanya hivyo unasikia ulimtumia kitu tu akasikia we imemuuma.
Mm. Mm.
Kumuuma inafanyaje?
Mm.
Anatumia huyo screenshot.
Oh.
Akitumia wako screenshot unacheki imekuja kwa tenje yako unasikia oh, hivyo ndio ulikuwa unafanya.
Eh.
Unasikia hai. Lakini venye mimi nawaambia machali wako.
Mm.
Acha kutafuta chali. Ni sisi tuko hizi sura tu unaziona. Ndio tuko tu huku.
Aha.
Na tunatafuta sugar daddy.
Eh.
Huyo alichoka na maisha huko.
Ni madu tu.
Ni dua ako nazo, alikosa raha.
Eh. Eh. Eh.
Aliona church nini? Kula raha kwanza saa hii.
Wazi.
Hiyo masaa ingine unacheza tu kiwewe tu.
Mhm.
Aje wacha kuitwa ati sugar daddy. Wewe ni daddy ya nani hapo? Hakuna.
Na wache kuwa expensive sana. Nasikia wako so much expensive siku hizi.
Yeah,
Mm.
expensive nini na ai.
Alafu kitu ingine.
Ati haufiki ligi yangu, nacheza ligi so.
Alafu kitu ingine ni waki heartbreakiwa malele.
Eh.
Malele wana huko ndio last option.
Eh.
Wanakimbilianga huko kwanza sana. Wasichana mtulie.
Eh. Mm.
Juu si ndio tuko.
Mm.
Na si ati ukiheartbreakiwa sijui ati tunaachana huyo. Ongeeni, labda anaweza kuwa na reason fiti, muelewane, mrudiane.
Mm. Rudiana. Okay, fiti. Mshasikia madem eh? Zile qualities mnafaa kuwa nazo kutoka kwa mabazu wenyewe eh?
Bana.
Mshawaona?
Bana tushawaambia.
Ah, wazi wazi. Saseni unaitwa?
Poa. Marian.
Poa, naitwa Farida.
Okay. Leo nilikuwa nataka tubonge story za nini? Qualities eh?
Mhm.
Zenye unatafutanga ukichoose dating partner.
Quality za?
Sawa?
Mm.
Mm. Na kwanza nianze na wewe una date?
Ah.
Aha. Una date?
Hapana.
Aha. Niulize dating ni nini?
Well, nilikuwa na partner, mnasaidiana, mnajuana.
Aha.
Na mnapendana.
Kudate. Kudate ni nini?
Sasa mimi nitajuaje na mimi mwenyewe si date?
Ai, lazima uko unajuaje udate? Kwa hivyo unajua meaning.
Na mimi mwenyewe si date, mimi sina partner.
So lakini dating ni nini venye unajua?
Oh, ni ku have a partner who is loyal to you and we help each other in any way.
Okay, that's good, eh? Okay, sawa tuanze hapo. Nikuulize, wakati ulitafuta huyo boy wako, mbona unacheka?
Mhm.
Una ban, uliangalia qualities gani? Hizo ndio tunataka kujua leo.
Mm.
Pale maboys wanataka kuimprove qualities zao, eh?
Wajue.
Uliangalia nini kwanza?
Ah, mimi.
Kitu ya kwanza.
Kitu ya kwanza, sura. Sura, sura, sura. Drip pia lazima.
Sura. Sura lazima useme ni sura inakaaje. Unajua sura si sura. Ama
Si light skin na si dark skin. Ako tu hapo.
Katikati.
Katikati, luku pia. Eh. Mhm.
Na wewe?
Kwangu natafuta urefu kwanza. Then sura, then drip, then tattoo. Tattoo, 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 tattoo.
Tattoo.
Yeah, tattoo.
Sasa niulize, wewe umesema sura na drip.
Sura na drip. Urefu pia.
Hizo ndio zi kuattract.
Hmm? Urefu. Pia mi tattoo jo. Mi kaa huna tattoo. Ah. Ukikuja na tattoo tu hizo zingine tunaweza tafuta.
Ah.
Ama dread.
Mbona tattoo kona?
Eh? Juu napenda tat.
Ni tano. Ni tano.
Tatano. A major one.
To you.
Yeah.
Yes.
Inafanyanga nini?
Anapenda tu tat.
Ni tat.
Na alafu kwanza tuchore zenye zinafanana. Is tano.
Okay.
Mhm.
Pia we tat na dread pia.
Tat. Na dread with piercing.
Dread si sana.
Ah, yeah.
Dread si sana.
Yeah.
Hizo vitu zingine muangaliange like venye iko.
Hizo zingine height, of course akuwe mrefu kuniliko. Napenda kuvaa heel. So at least hata nikivaa bado akuwe mrefu. Yes.
Ai, kwa mbona unacheka?
American height.
Hiyo ni gani?
Urefu ni mrefu. Basketball height. Ile ule urefu.
Oh.
Ni tena
Mm.
Sky yangu ama?
Ai, yako achana. Ai, yako nikivaa heels si kuangalia hapa.
Ai nini? Ah, aje sasa.
unamgonga kwa kichwa.
Ah, we una ban. Si unaona mimi niko place down yani.
Okay, sawa tu.
Mm.
So height ya muhimu.
Kama.
Okay.
Mm.
Height, drip, tat.
Tattoos.
Na piercing.
Piercing, dreading. Well, but si lazima. Yeah.
Yeah.
Okay. Sa
Kitu moja, skills.
Skills.
Za bed, hey. Yeah.
Tizabet gani hizo sasa?
Si lazima kuwe na skills.
Pale.
Good in bed.
Good in bed.
Oh.
Yeah.
Sikujua.
Now you know.
Now you know.
Okay.
Mm. Yes.
Pia lazima kuwe.
I go, oh, why not?
Okay, na sasa nimuulize hizo skills uko nazo zenye umesema lazima bi wako akuwe nazo.
Mm-hmm.
Okay, hizo za drip what hivi. Ushaikuwa na boy mwenye after amshaanza kudate, eh? Unajua kuna yenye mkianza napiga luku fiti, drip iko sawa. Lakini after sometimes unapata hiyo drip imeanza kufade nini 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 sijui okay, tata hizi toka, lakini quality zenye ulikuwa unampenda nazo zimeisha.
Mm-hmm.
Zinaishanga ama wana maintainingi. Unajua siku hizi nimesikia wanasema sijui nataka boy ko na respect, nataka boy wako sijui na nini. After some 2 weeks washaanza kuleta issue, sijui zilienda zilishuka.
Alright. Mm.
Ni ukweli kwako venye mnapelekana pale na
Mm. Well, ina depend. Zinawezaisha na bado love ikue. Lakini zikiisha ziishe na love, mnaenda mkiendanga.
So nikuulize, so ka boy wako apigi drip mnakosana?
Hmm? Hapana. Hapa hatuwezi kosana juu ya drip.
Na si umesema hiyo ni main
I mean ni tattoo. So, hatuwezi kosana juu ya drip.
tattoo?
Tattoo.
Yeah. Wewe unanichenga. Sielewi na
Mi yangu main ni tattoo. Juu nilianza nayo. Then urefu.
oh.
Then face. Cuteness. Hey, lazima tutafute watoto. Hey, watoto lazima tuwatafutie color.
Sura ya watoto.
Yeah. Kuna haja tuite watu baby shower alafu tuanze kumfunika.
Hey, sawa, mnanishtua.
Wa. Hey, yeah, okay.
So nikuulize, wewe unaweza kufia boy ana tattoo, wewe unaweza nini? Lazima yake tattoo. Tuseme mimi sasa umenikufia na sina tattoo.
Mm.
Unaweza ni force niweke tattoo?
Ah, ah. Ka hutaki sasi na ku friend zone sura safi.
Wow. Na nikuulize, unapenda tat sana.
Mm.
Unaweza eka tat ya jina ya boy wako?
Jina. Hata hii yangu yenyewe sina. Yake ndio nitaweka. No, ina depend sasa. Not unless aeke yangu nieke yake, but msikangi majina. Maybe something symbolic.
Yeah.
Wewe unaweza?
Kuweka jina ya mwingine?
Eh.
Hey, tunaweka pamoja. Eh.
Okay. Ni sawa. Lakini mademu nasikia siku hizi unajua mademu maboy wanasema, juzi nilikuwa na interview na maboys wakani show the reason yenye wengi wako single ni mademu mko, you are so expensive. Ni ukweli. Mko so expensive bana. Hawafiki bei. Sijui unaona kati ya demu anakwambia, "Oh, mimi niko ligi so sijui huwezi fika ligi yangu."
Hapana, hapana, hapana.
Rada, kwani kunaendaje?
Iko hivi, kaa we ni boy, unafaa useme unaweza leta hii kitu. Na kama huwezi unasema, si kubrag. Like most of the boys wanasema wako na do, like expectations za mademu inakuwa high na hawana. So it's better you tell me I will afford this and this, then mimi nikwambie mi pia nita afford hii na hii. Juu ukileta kitu yako kwa meza na mimi nilete yangu kwa meza itakuwa affordable.
Okay.
Yeah.
What's of you?
Hivyo hivyo tu. Unasema chenye uko nayo, okay. Si kila mtu amebarikiwa na kupata pesa. So if the little you have, the little I have, tuzicombine, that's it. Si lazima ukuwe na pesa.
Okay. Alafu sasa tukifunga hivi video nataka mnishow, eh? Si nyinyi ni madem. Na mnajua quality zenye maboy wanafaa kuwa nazo ili like mademu appreciate, eh? Sasa nataka mchano maboys. Wako single.
Kwa single.
Hebu washow mnafaa kuwa hivi ili madem pale wacheze kaa tuanze hapa.
Sasa acha niwaambie. Usafi kitu ya kwanza. Mkuwe tu wasafi. Yo nguo, body nini, usafi. Alafu pia jo, kuchezana. Mwache kucheza madem. Madem si mpira jo. Tuko na feelings. We have feelings. Yeah, mwache kutucheza. By the way, kucheza dem ndio inatumanga dem apandishe class yake. Ajitee ni ligi. So akose kudate maboy wako chini, aanze kutafuta wako na pesa.
Okay.
Msitu play.
Sawa.
But mostly usafi, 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 usafi sana.
Na respect.
Usafi. Nini ingine?
Respect, loyalty.
Sina chill mnisho wachore tatu pia. Ama?
Ah, si hata itakuwa kwetu, wajua kuna mademu wapendi tat
Ah, si wote.
Oh, sawa.
sisi.
So usafi, mrespect madem. Ingine?
Usafi.
Royalty.
Loyalty.
Mkuwe royal. Mwache kutucheza.
Ingine? Okay, mwache kucheza madem pia hapo mnasikia? Ingine? Nyinyi mnanishow, mimi sijui.
Na mtupende by the way. Si kufake. Don't fake the love.
Don't fake.
Don't fake, eh?
Yeah.
Being real, eh?
Yes, don't fake it.
Don't be a hit and run person.
Be real.
Sawa. Okay, mshasikia. It's a wrap.